Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV, tunaendelea na mada yetu ya faraidh au mirathi. Tupo katika majlis ya tano. Tunaendelea katika majlis ya tano. Katika majlisi yetu ya nne tulikuwa tunazungumzia shurutul irth, miongoni mwa masharti ya kurithi. Tukasema kwamba kwanza ni kufa kwa yule murithiwa, na sharti la pili uwepo uhakika wa uhai wa mwenye kurithi japo kwa muda mfupi baada ya kifo cha mwenye kurithiwa. Kama atakuwepo mtu kwa bahati mbaya akafariki baada ya muda mfupi kufariki yule mrithiwa, huyo naye anaingia katika mirathi, na wala si kusema kwamba fulani kakimbia mirathi. Na sharti la tatu lilikuwa ni kuhusu ujuzi na ufahamu kwamba huyu anarithi kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya nasaba, kwa sababu kwamba ni mjukuu, kwa sababu kwamba ni katika usul. Lazima kuwe na mchanganuo kwamba huyu anarithi kwa sababu gani. Ama katika mada yetu ya leo tunaendelea katika majlisi yetu ya tano, asbabul irthi thalatha, sababu za kurithi nazo ni tatu. Alqarabatu alhaqiqiyya, kwa maana annasab, ni uhusiano wa kiuzawa baina yake na marehemu. Ni uhusiano wa kiuzawa uliopo baina yake na marehemu. Mtu huyo imma ni baba au babu au ni mtoto au ni mjukuu. Uhusiano wake huo wa nasaba baina yake na marehemu, sehemu ya kwanza katika sababu al-irthi. Ama sehemu ya pili ni an-nikah, bimaana aqdu zawjiyatin sahiha, ni ndoa halali ya Kiislamu. Ndoa halali ya Kiislamu inampa nafasi mmoja katika watu wa hawa kuweza kumrithi mtu mwingine, hata kama haitopatikana swala zima la tendo ya ndoa au kukaa faragha. Kitendo cha kufunga nikahi baina ya mume na mke, basi Uislamu unampa fursa mume kuweza kumrithi mke na mke kuweza kumrithi mume wake. Na mtoto wa nje ya ndoa hatoruhusiwa kumrithi baba yake, isipokuwa mtoto wa nje ya ndoa anamrithi mama yake na ana fursa ya kuwarithi ndugu waliopo upande wa mama yake. Wakadhalika mtoto ambaye watu walikwenda kufanyiana liani, watu wakatumiana baina ya mume na mke, mume anadai kwamba mtoto huyu si wa kwangu, wakaenda wakafanyiana liani kama ilivyo taratibu za Kiislamu, basi yule mtoto anakuwa ni mtoto wa mama na atamrithi mama yake, na wala hatakuwa tena ni mtoto wa baba. Katika hadithi ambayo imesimuliwa na Ibn Umar, anna rajulan la'ana imra'atahu fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba kuna mtu alikwenda kufanyana liani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfanya mtoto yule ni mtoto wa mama na kumpa stahiki zake zote za kumrithi mama yake. Ama katika swala zima la nikah, ndoa ya Kiislamu ina maana tatu. Kwanza ni uhalali wa nasaba katika Uislamu. Jambo la pili, uhalali wa tendo la ndoa, uhalali wa tendo la ndoa. Na jambo la tatu, atawaruthu bainahuma, kurithiana baina yao. Ama katika sababu al-irthi vile vile ya tatu ni alwala, kwa maana kitendo cha mtu kumwacha mtumwa huru, anapata nafasi hiyo ya kuweza kumrithi uhuru wake, bimaana alqarabatu alhasilatu bisababi al-itq. Kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema alwala'u lahmatun Kalahmati nasab, uwalaa ni sehemu kama ilivyo sehemu ya nasaba. Kwa kitendo cha mtu kumpa ihsani, kumwacha mtumwa huru, basi anapata nafasi hiyo ya kuweza kumrithi mtumwa yule. Aina nyingine katika mawani wal irthi athalatha, vizuizi vinavyoweza kumzuia mtu kurithi mali ya marehemu ni vitatu. Kwanza, ariq, kwa maana ya utumwa. Jambo la pili, alqatl, kwa maana kuua au kusababisha kifo cha marehemu. Mtu anakuwa katika sheria ya Kiislamu muuaji haruhusiwi kurithi mali ya marehemu kwa kauli ya Mtume isemayo laisa lilqatil min tarkati almaqtuli shay'in, yule muuaji haruhusiwi kuchukua mali ya marehemu. Hii ni katika hadithi ambayo imesimuliwa na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba muuaji hana sehemu katika mali ya marehemu. La yarithu alqatil min almaqtuli shay'an, kwamba hawezi kurithi yule muuaji kurithi mali ya marehemu kwa chochote. Na sehemu nyingine katika mawani al-irthi ni hiyo ya kuua au kusababisha kuua. Na sehemu ya tatu ni ikhtilafu din, ni kutofautiana kwa dini baina ya mrithi na mrithiwa, dini zao mbalimbali na mila zao mbalimbali, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo la tawaruth baina ahli millataini, hakuna kurithiana baina ya watu walio katika mila mbili. Na katika hadithi ambayo imesimuliwa na Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu qala la yarithu almuslimu alkafir wala alkafiru almuslim, kwamba hawezi akamrisi Muislamu kafiri wala kafiri kuweza kumrisi Muislamu, kwa sababu ya kutofautiana kwa nini? Kwa dini. Kwa hiyo hawa au hizi ni katika zile ambazo tumezielezea katika sababu al-irth, mawani al-irth, na tunaingia katika sehemu nyingine, alwarithuna min ar-rijali, wanaostahiki kurithi katika miongoni mwa wanaume ni 15. Warithi katika miongoni mwa wanaume ni 15, nao ni kama hawa wafuatao. Kwa upande wa wanaume peke yake, kwanza al-ibnu ni mtoto wa kiume wa marehemu. Mtoto wa kiume marehemu, dalili ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuhusieni juu ya watoto wenu, mwanaume achukue mafungu mawili zaidi ya fungu la mwanamke. Ama mtu wa pili katika upande wa wanaume ni ibnu al-ibni wa in nazala, ni mjukuu wa kiume aliyozaliwa na mtoto wa kiume wa marehemu na nasaba yake kushuka chini. Dalili ni kama dalili ya ibnu yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain, kwa sababu mjukuu huyu wa mtoto mwanaume wa kiume huyu anashika nafasi ya mtoto wa marehemu pindi anapokuwa amekosekana. Mtu wa tatu katika warithi miongoni mwa wanaume ni al-abu, baba, kwa maana baba mzazi wa marehemu. Dalili ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo wali abawaihi likulli wahidin minhum sudus mimma taraka in kana lahu walad, na wazazi wawili kila moja atapata moja ya sita ya mali iliyoachwa na marehemu, ikiwa marehemu huyo kaacha mtoto au kaacha wajukuu. Anayeshika namba 4 ni aljaddu sahih wa in ala, ni babu, kwa maana baba yake baba, baba yake baba anashika nafasi hii ya nne, na dalili ni kama ile dalili ya nani? Ya baba. Pindi anapokosekana baba, basi babu anashika nafasi hiyo. Lakini ubaba huyu, babu huyu ni kwa sharti ya kupitia kwa wanaume watupu. Lazima ubaba baba huu na ubabu upitie kwa wanaume watupu bila kuingiliwa na mwanaume na mwanamke mwingine katikati. Anayeshika namba 5 ni al-akhu shaqiq, ni ndugu shaqiq wa kwa baba na mama, ndugu shaqiq wa kwa baba na mama. Na dalili ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, wanakuuliza ewe Muhammad, sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupeni fatwa kuhusu kalala, kwa maana ni mtu ambaye ni mkiwa, amekufa, hana baba wala, kwa maana hana mzazi wala hana mtoto. Ikiwa mtu kafa, ikiwa mwanaume au mwanamke, walahu akhu au ukhtu falikulli wahid minhum sudus mimma tarak in kana lahu walad. Naam, watazamaji wapendwa wa Kishki TV, tunaenda katika mapumziko mafupi, tutakuja kuendelea insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa mawalahu ila yawmiddin. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV, tunaendelea na mada yetu hii ya mirathi au ya faraidh. Anashika namba 5 katika warithi upande wa wanaume ni al-akhu shaqiq, ni kaka wa kwa baba na mama, ni kaka wa kwa baba na mama. Na dalili ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala, wanakuuliza ewe mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambieni kuhusu kalala, kwa maana ni mtu aliyokufa hali ya kuwa ni mkiwa, hana mtoto wala hana mzazi. Laisa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu ma taraka, hana mtoto isipokuwa ana dada, basi dada yule anapata nusu ya mali iliyoachwa na marehemu. Wa huwa yarithha in lam yakun laha waladun, naye huyo bwana au kaka anaweza akamrithi dada yake ikiwa dada yake hakuacha mtoto. Kwa hiyo ulama muslimin wakasema aya hii inahusu mirathi ya akhwatu shaqiqat wa akhwatu al-abi, ndugu wale wa kwa baba na mama na ndugu wa kwa baba, ndiyo dalili yao ya kupata sehemu yao ya mirathi. Kwa hiyo watano katika wale warithi katika wanaume ni al-akhu shaqiq, ni kaka wa kwa baba na mama. Anashika namba 6 al-akhu al-abi, ni kaka wa kwa baba, na dalili ya kaka wa kwa baba ni kama ilivyo dalili ya al-akhu shaqiq, kaka wa kwa baba na mama. Anakuja al-akhu al-ummi, al-akhu al-umm, kaka wa kwa mama. Kaka wa kwa mama anashika namba 7, na dalili ya kurithi kwao ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo, wa in kana rajulun yurathu kalalatan au imra'atun walahu akhun au ukht falikulli wahidin minhum sudus, na ikiwa mtu anarithiwa hali ya kuwa ni kalala, kwa maana hana mzazi wala mtoto, lakini ikiwa na mwanaume au mwanamke ana ndugu wa kiume au ana ndugu wa kike, falikulli wahidin minhum sudus, kila moja atapata moja ya sita ya mali iliyoachwa na marehemu. Kwa maana hawa al-ikhwatul um au ndugu wa kwa mama wanaporithi kaka na dada peke yake, kila moja atapata moja ya sita, lakini akiongezeka mtu mwingine hapa wakawa watatu, fahum shurakaum fi thuluthi, watashirikiana katika kurithi moja ya tatu iliyoachwa na marehemu, kama ambavyo tutaona huko mbele kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anashika namba 8 katika mpangilio wa warithi katika upande wa wanaume, al-ibnu ibnu al-akhi shaqiq, ni mtoto wa kiume wa kaka wa marehemu wa baba moja na mama moja, kwa sharti la kupitia upande wa wanaume watupu. Anashika namba 9 ibnul akhi al-abi, ni mtoto wa kiume wa kaka wa kwa baba, ni mtoto wa kiume Wa kaka wa kwa baba na nasaba yao kushuka chini. Anashika namba 10 ni al-ammu shaqiq, ni ammi, baba mdogo au baba mkubwa wa kwa baba na mama. Ammi kwa maana baba mkubwa au baba mdogo wa kwa baba na mama. Na 11 al-ammu al-ab, ammi kwa maana baba mdogo au baba mkubwa wa kwa baba tu, mama tofauti. Anashika namba 12 ni ibn al-ammi shaqiq, ni mtoto wa kiume wa kwa ammi wa kwa baba mdogo au baba mkubwa wa kwa baba na mama. Namba 13 ibn al-ammi al-ab, ni mtoto wa kiume wa kwa ami wa kwa baba mdogo au baba mkubwa wa kwa baba moja mama mbalimbali. Na dalili ya kurithi kwao hawa tuliowataja, ukianzia ibn al-akhi shaqiq, ibn al-akhi al-ab, al-ammu shaqiq, al-ammu al-ab, ibn al-ammi al-ab, ibn al-ammi, ibn al-ammi shaqiq, ibn al-ammi al-ab. Ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dalili ya kurithi kwao, alhiqul faraidh bi ahliha, kwa maana elekezeni na tekelezeni mafungu ya faraidh, kwa maana ya mirathi, kwa wale ambao wanastahili kila moja apate lake, na kitakachobaki basi ni ndugu aliye karibu zaidi na maiti na marehemu ndiye anaweza kupata fungu lake kwa mpangilio huo. Na namba 15 ni azauj, kwa maana ya mume, naye anapata fungu lake la mirathi kama ambavyo amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakum nisfu ma taraka azwajukum illa yakul lahunna walad, kwamba na nyinyi mtapata nusu ya mali iliyoachwa na wake zenu ikiwa wake zenu hawakaacha mtoto, na ikiwa kuna watoto basi mtapata robo ya mali. Na namba 15 ni yule aliyomwacha mtumwa huru, ni bwana aliyeacha mtumwa huru, anapata fursa hiyo ya kuweza kumrithi huru wake kwa mujibu ambavyo wa maelezo haya ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie warithi kwa upande wa wanawake. Wanaostahili kurithi katika upande wa wanawake ni 10 ni watu 10. Warithi katika upande wa wanawake ni watu 10. Kwanza ni albint, ni binti wa marehemu, kwa maana ni mtoto wa kike wa marehemu, na dalili ya kurithi kwake ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuhusieni kuhusu watoto wenu, mwanaume apate mafungu mawili zaidi ya fungu la mwanamke. Anashika namba 2 katika upande wa wanawake ni bintul ibni wa in nazalat, ni mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume na kushuka chini. Mjukuu wa kike wa mtoto wa kiume wa marehemu na nasaba yake kushuka chini. Dalili ni kama ilivyo dalili ya binti, kwa sababu huyu mjukuu wa kike anachukua hukumu kama hukumu za binti pindi anapokuwa huyu mtoto wa kike wa marehemu hayupo. Dalili hiyo, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuhusieni kuhusu watoto wenu, basi mwanaume apate mafungu mawili zaidi ya fungu la mwanamke la mwanaume. Anayeshika namba 3 ni al-ummu, mama. Mama anashika namba 3 katika utaratibu, katika mpangilio wa warithi katika wanawake, na dalili ya kurithi kwake ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo, wali abawaihi likulli wahidin minhum sudusu mimma taraka in kana lahu walad, na wazazi wawili kila moja atapata 1/6 katika mali iliyoachwa na marehemu ikiwa yule marehemu kaacha mtoto au mjukuu. Anayeshika namba 4 ni bibi. Ni bibi kwa maana mama wa mama. Mama wa mama anashika nafasi hiyo, lakini kwa sharti hao mabibi wao wamepitia katika upande wa mwanamke au wanawake watupu, naye anapata nafasi hiyo ya kurithi mali ya marehemu. Namba 5 pia ni bibi kwa maana mama yake baba. Ni bibi kwa maana mama yake baba, naye ni kwa sharti ya kuweza kupitia katika upande wa wanaume watupu bila kuingiliwa na mwanamke yeyote Katikati. Katika aina hizi za mabibi, kwanza kuna bibi anayehusiana na baba wa marehemu kupitia wanaume watupu, na kuna bibi ambaye anahusiana na marehemu kupitia wanawake watupu. Hao nao wanaingia katika swala zima hili la kurithi mali ya marehemu. Anashika namba 6 ni al-ukhtu ash-shaqiqa, ni dada shakika wa kwa baba na mama. Dada shakika wa kwa baba na mama anapata anasiku, naye anaingia katika swala zima hili la mirathi. Ukhtul abi, anashika namba 7 ni ukhtul abi, ni dada wa kwa baba na mama. Dada wa kwa baba na mama naye anaingia katika jumla ya warithi katika mirathi ya marehemu. Dalili ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwanamke katika wanawake anapokuwa peke yake anapata nusu, wanapokuwa zaidi wanapata 2/3 ya mali iliyoachwa na marehemu. Mwingine ni al-ukhtul ummi, ni dada wa kwa mama. Dada wa kwa mama naye anaingia katika jumla ya mirathi katika upande wa wanawake, mtu wa 8. Na mtu wa 9 ni azauja, kwa maana ya mke, ni mke anaingia katika jumla ya warithi wanawake. Na mtu wa 10 ni almutika, kwa maana ni bibi aliyemwacha mtumwa huru, naye anapata fursa hiyo ya kuweza kumrithi huru wake. Wapenzi watazamaji wa Kishki TV, tutakuja kuendelea tena na mada hii katika somo lijalo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.